الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu wakati akiyaelezea mengi kati ya mjadala wa Nabii Allah Shuaib na watu wake, mpaka alipofikia katika maneno Shuaib kuwazungumzia watu wake, Mwenyezi Mungu asema qala ya qaum, akasema Shuaib kuwaambia watu wake, enyi kaumu yangu, araaitum, mwaonaje nyinyi, in kuntu ala bayinatin min rabbi, nikiwa katika uwazi na dalili, mambo yakafafanuka wazi wazi na Mungu akanibaini kwenu nyinyi, warazakani, na Mungu akaniruzuku mimi, minhu, kutoka kwake, rizqan hasana, riziki njema. Wama uridu, wala mimi sitaki, an ukhalifakum, kuwahalifu nyinyi, ila ma anhakum, kwa lile ambalo mimi nawakataza nyinyi. Mimi nawalingania mambo, nawaita katika hali fulani, na ninawakataza mambo, kuwazuia msifanye mambo fulani. Sitaki hayo ninayowakataza mimi nirudi nifanye, hayo ambayo nawaamrisha mimi niyaache, sitaki. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhakum, sitaki kuwahalifu kwa lile ambalo mimi nawakataza. In uridu, hakika sina jingine ninalolitaka katika haya ninayowakataza, illa al-islah, isipokuwa ni kutengeneza, isipokuwa ni kurekebisha. Mastata'tu, kwa kadri nitakavyoweza, hayo marekebisho ninayoyakimbilia kuyarekebisha kwa umma wangu nyinyi. Wama tawfiqi illa billah, haikuwa kuwafikiwa kwangu kwa hilo ambalo mimi nalikimbilia ililiwe Marekebisho ili yawe, hakuna mwenye kuniafikia iwe kumerekebishika, muwe mumeongoka, muwe mumesimama laini ya sawa sawa, illa billah, isipokuwa taufiki itatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye Allah nimeegemea na mtegemea yeye anitilie taufiki niweze kulifanya hili. Mimi nafanya na huku nikimtegemea yeye anipe nguvu liwe hili. Mastatatu, kwa kadri ya uwezo wangu. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye nimetegemea. Wa ilayhi unib, na kwake yeye narudi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya inatuonyesha kuwa tusichoke katika kurekebisha, tusichoke katika kurekebisha. Haya ndiyo tuliyoyakusudia leo katika maudhui yetu, tusichoke katika kurekebisha. Maneno haya lao kila mmoja engelikuwa ayasoma kisha aangalie tarikhul anbiyai wa qasasihim, tarikhi za mitume na visa vyao, la tajid nabiyan, huwezi ipata mtume kuwa yeye malla, aliingia katika hali ya kuchoka kwamba nishachoshwa, sitaki tena, akaacha. Kwa hivyo yale tunayoyaona kwa manabii, kukimbilia kurekebisha yaliyoko kwa umma tofauti, ni mafunzo tumewekewa sisi ili tusichoke katika kurekebisha, tuweze kuhakikisha kila ifsadi ikizidi, na sisi twang'ang'ana kuleta kila aina ya mbinu ya sawa ambayo itarekebisha fasadi ile iliyoko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hilo siku zote anayesimama kurekebisha au akamfuata mwenye kurekebisha, huyo huonekana mgeni, huonekana ni mtu mwingine, hayuko katika yale ambayo watu wayataka kwa wingi. Mara nyingi ukichunguza viumbe, yamiluna ila alfasad, wanapendukia katika upotofu, wanapendukia katika mambo yaliyokombo, mpaka mara nyingine huja wakawa wanasifiwa walioko kombo na wakatusiwa walioko katika laini ya sawa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, badaa alislamu ghariba, hakika ulianza Uislamu ukiwa mgeni, wasayaudu ghariba, utarudi ukiwa mgeni. Fatuba, basi pongezi na furaha na bishara njema, lilghuraba, ni kwa wale waliofanywa wageni, wale wanaonekana kuwa wao ni watu wa aina nyingine, wamewekwa kando, hawaungwi mkono mara nyingi. Fatuba lilghuraba, pongezi kwa waliofanywa wageni. Maneno haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza, aliulizwa na masahaba waliokuwa naye, qil man humul ghuraba, ni kina nani hao wageni wanaonekana kwamba wa maajabu, sio hali zetu za kisawasawa za kawaida tulizozizoea, ya Rasulullah? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuonyesha mambo mawili, sifa mbili walizonazo ghuraba. Sifa ya kwanza akasema, alladhina, hao ghuraba, hao walioonekana wageni, yasluhuna, ni wale ambao Wanasilihisha inda fasadi nnas, wakati watu wanaharibika, wakati ufisadi na uharibifu na uchafu ukawa ndicho kitu cha kawaida kwa watu, watu wakaharibu ulimwengu, watu wakaharibu tabia, watu wakaharibu akida. Basi hao ni wale ambao wao wako katika sala kutengeneza. Kwanza wanajitengeneza nafsi zao, yaslihun, wao wanajisilihisha, wanatengeneza watu wanavyoharibika. Ndipo pale ukaona wenye akida ya sawa hubandikwa kila aina ya jina. Miongoni mwa majina ambao wasopenda misimamo ya sawa huwabandika wenyewe. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatuba lilghuraba. Akajibu kwa sifa ya kwanza walionao wale ambao huonekana kuwa wao ni wageni, wao hutengeneza, ni kwamba wao hujiweka sawa, wao hujirekebisha wakati watu wanapoharibika. Na kwa neno jingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alladhina yuslihuna, ni wale ambao wao hutengeza, baada ya kuwa hujitengeza, wao hutengeza ma afsadahu nnas, waloyaharibu watu, yale watu ambao wameyaharibu. Kwanza watu wamejiharibu wenyewe, wao nao wakajitengeneza wenyewe, kisha watu wakayaharibu mambo, wao wakayatengeneza mambo. Sifa mbili ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam kawapa wale ambao ndio warekebishaji, ndio ambao wamefanywa wageni katika dini hii. Wasalahu dhati, lakini tukae tukijua huko kujitengeneza mwenyewe, mtu kujitengeneza kwa dhati yake, idha lam ya'qubuhu al-islah, ikiwa haitafuatiwa na urekebishaji wa wengine, siku zote yudhinu, hilo la kujitengeneza mwenyewe peke yako ukawa hutaki pia kuwatengeneza wengine, huleta nafasi na ruhusa bilhalaki ya maangamivu kwa umma. Ukasema waona waharibu, mimi nitaangalia yangu tu. La, kwaharibika mtaani, watu hawaswali, wewe sema nitaswali mimi tu. Waswali wewe nyumbani tu, wasoma Qur'ani wewe nyumbani peke yako, na nyumba yako imejaa familia. Hapo bado kabisa ujue hilo yudhinu bilhalaki, linaleta ruhusa ya maangamivu, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu kasema nini? Qu anfusakum wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu na za watu wenu. Kwa hivyo umeambiwa wewe na wako pia. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa yeye, akaambiwa na familia yake. Kwa hivyo tulijue hili, tusiseme kuwa tumeambiwa wanaojitengeneza basi usimame unajitengeneza. Beba zote sifa mbili, tuslih nafsaka, unarekebisha nafsi yako, wa tuslih ghairaka, na unamrekebisha mwenzako, fi baitika, fi hayatika, fi baladika wa ma ila dhalika, nyumbani mwako, mtaani mwako, mjini mwako, katika taifa lako, rekebisha, ndiyo utakuwa umesimama mahali pazuri sana. Usijali jina lolote, kejeli yoyote Utakayobandikwa au utakavyoitwa, maadamu wewe unafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia wale ambao wamesilihisha nafsi zao. Angalia, haikukoma kwa Nabii Allah Shuaib peke yake baada ya kusema maneno haya, na alikuwa amewaambia mengi: auful mikyala wal mizan wala tabhasu nnasa ashyaahum, tekelezeni vipimo na mizani, msiwapunje watu, msiwanyang'anye watu vitu vyao, mpaka ikafika hadi wakamwambia, ewe Shuaib, wewe hivi hizi ibada zako zinakupelekea utake kutuamrisha utakavyo wewe katika mali yetu? Haiwezekani. Koma, koma. Angalia watu walivyokuwa waovu, wamemuona Shuaib mgeni katika ile society, wamemuona mgeni katika jamii ile, kwa sababu analeta islah, analeta urekebishaji, mpaka ataka kupurwa mawe kwa sababu ya jambo la kurekebisha. Kwa hivyo hakuchoka na akaendelea, na mwisho wa maneno ndiyo awaambia, sitaki jengine kwa haya ninayoyafanya, ninachokitaka ni kurekebisha na kutengeneza katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na taufiki iko kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa maneno haya kuambia taufiki iko kwa Allah, wewe unayeng'ang'ana kutengeneza, fanya hata ukaona wamesimama mia wanakupinga, maadamu umesimama msimamo wa sawa, simama wima wala usitikisike. Ndio ukaona Nabii Allah Musa alayhi salam kama bilmuwajahati fil imara wa fil mal, alisimama katika kurekebisha, kupambana katika uongozi na katika mali. Ndipo pale ukaona Firauna akawa mkali mpaka akamwambia Musa alayhi salam na wale walioko pale ambao wanamsikiza wao yeye kuwa ma urikum illa ara, sionelei nyinyi isipokuwa lile ninaloliona mimi kuwa ndilo la kuwafaa nyinyi. Angalia kauli ya Firaun, asema yale ninayaona mimi ndiyo ya sawa, siwaonyeshi jengine mimi. Hivi kuwaambia mimi Mungu, hivi kuwaambia mimi ni hivi, mimi ninavyokuua watoto na mengineo na kumpinga Musa, hili ndilo la sawa. Na alikuwa na wafuasi wengi. Je, lilimfanya Musa arudi nyuma? Hakurudi nyuma, alipambana na msimamo wake ule mpaka Mwenyezi Mungu kampa nusra yake Musa. Na siku zote ushindi hauji katika sahani ya dhahabu. Uko nyumbani katika mesi yako waletewa ushindi tu. La, ushindi wataka mapambano, upambane. Musa kapambana. Angalia katika kupambana na mali, kauli ya Karun alivyosema, innama utituhu ala ilmi indi, nimeyapata haya kwa ujuzi wangu. Na kwa tafsiri nyingine wanavyoni wakasema nimeyapata haya kwa kuwa Mungu aona mimi ndiye ninastahili sana kupata haya mali. Maneno aliyosema Karun, je, ilimfanya Musa arudi nyuma au watu wa Musa wanaopambana na islahi warudi nyuma? Walimnasihi pamoja na kumwelekeza, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard, usitafute uharibifu katika ardhi, usisambaze uharibifu ardhini kwa sababu wewe una mali.
Elekea njia ya sawa, vaa vizuri, kula vizuri, tenda vizuri, lakini pamoja na hivyo usifanye uharibifu. La tansa nasibaka min ad-dunya, vaa, oa, fanya mazuri, usifanye uharibifu katika ardhi. Lakini waliozoea hali zile ambazo ni mbovu walisema nini? Kwanza walipohadaika, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, twatamani tungekuwa nayo aliyokuwa nayo Qarun, kwani yeye ana fungu kubwa. Lakini hili kwa walioamini kisawasawa hawakuona ni chochote wala ni lolote, bora ni islah. Vile vile baada ya maneno haya, angalia kisa cha mtu ambaye alikuwa anajisilihisha nafsi yake peke yake, kama ilivyokuja katika riwaya kwamba Mungu katuma malaika kuangamiza kijiji. Malaika aliyetumwa akasema, ewe Bwana, hakika katika kijiji hiki kuna mja wako fulani ni mwema, kuna mja wako fulani ni mwema. Wewe unayeswali peke yako nyumba yako ukaiacha, wewe unaona maovu mtaani ukayanyamazia, wewe unaona athamini tu na jirani yako afanya uovu au kiongozi wako afanya uovu, hutoi mbinu za kumsaidia ili alete islah. Asema kama inavyotaja riwaya, fabihi fabda, yeye kwanza anza na yeye kwanza, huyo aliyekaa yeye huangalia yeye tu nafsi yake, hana haja ya mwingine. Hisabu itakuja baadaye, lakini ikija maangamivu yatatanganya as-saliha wat-taliha, mwema na muovu, maadamu uovu wafanywa, maadamu maasia yanaendelea na wema walioko pale wameyanyamazia. Mwenyezi Mungu akileta adhabu itatanganya. Angalia hiki kisa kinavyosema kuwa yeye anza naye kwanza. Kwa sababu nini? Alisimama biislahi nafsihi wa lam yakun biislahi ghairihi, alisimama kusuluhisha nafsi yake wala hakusimama kusuluhisha wengine. Huu ndiyo mwelekeo wa kupambana na maovu ambao unatakikana watu wapambane nao. Ndipo ukaona vile vile katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunyamazia uovu wala kukubalia uovu, hata ikiwa ni wa kabila gani, hata ukiwa ni wa cheo gani. Indama sarakat imra'atul makhzumiyya, wakati mwanamke wa kabila la Makhzum alipoiba, wakakusanyika wenye watu wa kabila la Makhzum ndani ya kabila la Makureish kumwambia kuwa sisi twataka huyu aachiliwe. Wakasema, waman yajtari, ni nani ambaye atajitolea asimame wima kuzungumza na Mtume kuhusu mwanamke huyu aliyeibwa aache? Kisha akasema illa Usama, isipokuwa Usama mwana wa Zaid ndiye atakaye kwenda kuzungumza na Mtume na Mtume amsikize ili huyu aliyeiba asipitishiwe hadi. Fakallamahu Usama, Usama mwana wa Zaid kenda kazungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivi wewe waombea msamaha katika hadi miongoni mwa hadi za Mwenyezi Mungu? Akatoka nje Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasimama katika hadhara, akasema innama ahlaka man kana qablakum, hakika si jengine hakuna liloangamiza walopita kabla yenu isipokuwa kanu, walikuwa wao, idha saraka fihim adh-dha'if, akiiba kwa wao mtu dhaifu, aqamu alaiha. Idha saraka fihim adh-dha'if Asharif, akiiba kwa wao mtu mwenye cheo, mwenye mali, mwenye kabila ambalo latajika, tarakuhu, humwacha. Wa idha saraka fihim adhaif, na akiiba kwa wao mtu mnyonge, aqamu alayhi alhadda, humsimamishia hadi. Hivi ndivyo mnavyotaka? Usama umetumwa kwa hili tena kwa kuonekana kuwa wewe kipenzi changu. Usama kweli ni kipenzi changu, tena ikiwa ni kipenzi changu niache hadi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe nakupenda. Basi angalia na kubainishia upeo wa mapenzi na haki ilivyo. Lau anna Fatimata, lau angekuwa Fatima binta Muhammadi, binti ya Muhammad, saraqat, ndiye ambaye aliiba, laqata'tu yadaha, ningelikatia mbali mkono wake. Angalia misimamo ya urekebishaji. Lau Mtume sallallahu alayhi wasallam angelilikubali hili kwa kuletwa Usama kwake yeye kumtetea huyu mwanamke mwenye kabila tukufu, ingelikuwa kila litokealo la kuiba, kila litokealo la hadi, kila mtu angekwenda kutetea familia yake, na ikawa haya yapite. Kungelikoma fasadi? Hakungelikoma. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Na hivyo basi watu waishi maisha ya islahi siku zote. Kisha kuna kitu kimoja, mara nyingine waweza kuwa wewe wasimama na islahi, wataka kurekebisha, ikawa katika hali ile likatokea lenye kutokea. Mfano, pengine watu wakaenda kwa kiongozi mkuu zaidi, wakasema sema, ukaondoshwa area ile ukawekwa area nyingine. Isikupelekee wewe ukafanya hasira ukasema basi haina haja, mimi niko natengeneza. Msimamo ni ule ule. Au pia ili uangaliwe uko vipi, kama hadatha li Khalid bin Walid, kama ilivyotokea kwa Khalid bin Walid. Nani asiyejua katika tarikhi Khalid ni nani? Khalid ni kamanda asiyekuwa na kifani, ambaye kila alipoongoza vita alishinda. Na utakuta mawatina kathira taqulu ashhadu an la ilaha illa Allah, utakuta sehemu nyingi zasema ashhadu an la ilaha illa Allah, utaambiwa hadha almakanu fatahahu Khalid bin Walid, sehemu hii ilikombolewa na Khalid bin Walid. Walamma dakhala Umar fil khilafa, Umar alipoingia katika khilafa, azalahu, alimuuzulu Khalid, pamoja na kuwa kila sehemu alikuwa anashinda, akashinda vita vingi sana. Alipokuwa ameshinda shinda mpaka alipoingia Umar, Umar akamuuzulu Khalid, akamweka Aba Ubaida. Je, hili lilimfanya Khalid bin Walid kuwa ndio basi asiendelee? Na aliendelea hivyo hivyo na vita vyake, na akawa yuko wima, na vile vile hakuona taksira yoyote katika uongozi wa Umar bin al-Khattab. Kinyume tulivyo sisi, lau utaondosha ela ile uweko nyingine, tayari wewe ushaweka chuki na yule aliyekuondosha. Khalid bin Walid kitu cha kwanza alipopambana na Umar bin Khattab, baada ya kuondosha, alimkumbatia Umar bin Khattab, wala halikumkomesha katika vita, wala hakurudi nyuma. Hivi ndivyo inavyotakikana wakati wewe unapopambana na nini? Ifsad, wala usife moyo. Lengine lililotokea ni kwa sahaba mwingine wa Mtume aliyepelekwa Masri. Alipopelekwa kule akakaa akawa yuwaongoza, mara wale wakachora fitna zao na barua zao kumpelekea Umar ibn al-Khattab kuwa Mughira bin Shu'ba, ikiwa sikukosea, huyu hatufai, si kiongozi tena. Wakaweka fitna za kisawasawa, fitna walizoweka wakakusanya kama dirhamu 200 ama 100, Hizo kwenda kumpelekea Umar bin Khattab kuwa hizi ameziiba. Yule aliyetuma asema, akaambiwa we sema alinipa mimi kuziweka, ameziiba katika Baitul Mali Muslimin. Sahaba wa Mtume abandikwa wizi. Umar alipoletewa zile habari, alipokuwa tayari ashamuuzulu kwanza, baadaye ndio wakasema kwamba huenda Umar akamrudisha, kwa sababu huyu baada ya kuondoshwa bado Umar anamtambua na anampenda sana huyu sahaba, atamrejesha tena kwetu. Ndipo walipompelekea hizi pesa, akamwambia hizi nimetumwa na watu wa huko ya Umar, zilikuwa zimeibwa na huyu kiongozi uliomweka, leo nazirejesha kwako, zilikuwa nyumbani kwangu. Alipoitwa huyu bwana na Umar, akamwambia Umar, kwa nini wewe sahaba wa Mtume umeiba pesa hii, mali ya Waislamu katika Baitul Mal? Sahaba akamwambia, ni kweli nimeiba, lakini tu mbele ya huyu bwana aliyekuletea hizi habari, mwambie aseme kweli, sikuiba hizo 100, ni 300, ni 300 nilizoziiba. Umar amuuliza yule bwana, haziko wapi nyingine, mbona umeleta nusu? Akaruka yule bwana akamwambia, la, sina nyingine, ziko wapi? Akamwambia, nataka nikwambie ukweli, huyu bwana hakuiba hata shilingi moja, hakuiba hata dirhamu moja. Hizi ni hila za watu wa kule walipokuona wewe baada ya kumuuzulu bado hukumweka nyuma, wala yeye hakurudi nyuma katika shughuli zake. Wakaona henda wewe ukamregesha, wakanituma mimi na pesa hizi. Tulifanya mchango haswa, angalia tulivyowaovu, tulifanya mchango kabisa tukapata hizi ili usiweze kumregesha, uone ni ushuhuda kwamba huyu bwana ni muovu. Umar amuuliza huyu bwana sasa, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nawe ufanye hivi, ukubali kwamba umeiba na kisha umwazishe? Asema kama wao walivyokuwa watakulifanya hili, mimi nilijua tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhihirisha wao kuwa ni waongo, na mimi msimamo wangu ni ule ule. Angalia hali. Kwa hivyo usije ukafanyiwa jambo ikawa ni sababu wa pengine watu waweza kufanya mpaka maandamano ndani ya mtaa, ndani ya mji, pengine katika vyombo vya habari, social media kukuchafua wewe, wewe ni hivi, wewe uko hivi, familia yako iko hivi, na pengine hata huko hivyo. Basi lisikurudishe nyuma. Ikiwa haya yamefanyika kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litatoka kwako. Usife moyo, simama kuleta islah, na wanaoleta islahi ndio wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Tegemeza taufiki yako kwa Allah, kuwa na misimamo yako, fanya mazuri, saidia watu, tenda yanayoleta islahi mitaani na mijini na katika taifa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuleta taufiki, akakupa ushindi kwa unalolifanya, akakupa nguvu kwa unalolifanya, pamoja na kuwa waweza kusimama wengi wasopenda haki wakakuregesha nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusuluhisha nafsi zetu na kusuluhisha nafsi za wenzetu, kusuluhisha kwetu na kwa wenzetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an.